Moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kukaribishe kusikiliza na kutizama haya matangazo ya Amka na BBC leo Alhamisi tarehe 9 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, sisi moja kwa moja tunachambua matangazo haya hapo kutoka katika tovuti hii hapa ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo utasikia Talibani wameuawa katika mlipuko wa bomu kule Afghanistan. Pia tunaambiwa Japani inavutana na Russia kuhusu umiliki wa kisiwa. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji, na utasikia kwamba marufuku kuimba utukufu kwa Hong Kong. Taarifa hiyo ipo hapa mpenzi mtazamaji. Nchini Tanzania tunaambiwa Rais Samia ameagiza bei ya gesi kupungua. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua nilichokuandalia asubuhi ya leo hii hapa. Basi tuanze moja kwa moja uchambuzi wetu, tunaanzia kule nchini Pakistani, nchini Israeli mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambia kwamba Wapalestina wanakuambia wameukimbia mji wa Rafah. Wapalestina waliojawa na hofu wanaokimbia mji wa Rafah kabla ya majeshi ya Israeli kuanza mashambulizi ya ardhini, licha ya mazungumzo ya kusitisha vita kurejea tena huko nchini Misri. Licha ya mayowe kutoka kwa jamii ya kimataifa kupinga mashambulizi hayo ya ardhini, Israeli ilipeleka vifaru vyake katika mji wa Rafah siku ya jana na wanajeshi wake wakiteka kituo kinachounganisha mji wa Rafah pamoja na Misri ambacho ni njia kuu ya kupitisha misaada kwenda katika eneo lililozingirwa na Palestina. Ikulu ya Marekani imelaani kukatizwa kwa zoezi la utoaji wa misaada, anakuambia, huku afisa mmoja mkuu wa nchi hiyo akifichua kwamba Washington ilisitisha kuipelekea Israeli shehena ya mabomu wiki iliyopita. Hatua hiyo ilijiri baada ya mshirika wake huyo kushindwa kuihakikishia Marekani kwamba haitoendelea na mpango wake wa kufanya mashambulizi ardhini katika mji wa Rafah. Hata hivyo, saa chache baadaye jeshi la Israeli lilitangaza kwamba linakifungua tena kituo cha Kerem Shalom na kile cha Ezel kwa ajili ya kuingiza msaada mkubwa katika ukanda wa Gaza. Lakini licha ya kauli hiyo ya Israeli, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina UNRWA limesema kivuko cha Kerem ambacho Israeli ilikifungua baada ya wanajeshi wake wanne kuuawa, ilikifunga baada ya wanajeshi wake wanne kuuawa katika shambulio hilo la roketi mnamo siku ya Jumapili bado hakijafunguliwa mpaka sasa. Eneo hilo la Rafah lilishuhudia mashambulizi makubwa katika usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, na picha za televisheni za shirika la habari la AFP zilionyesha Wapalestina waliokuwa wakihangaika gizani kuwaokoa wapendwa wao kutoka chini ya vifusi kwenye jengo moja lililoshambuliwa katika mji huo. Wakati mapigano yakiendelea kwenye viunga vya mji wa Rafah siku ya jana, huko wanajeshi wa Israeli wakiendelea kuingia katika mji huo, Wapalestina wameingia tena kwenye harakati za kutafuta pa kwenda, wakijificha na kuondoka katika vitongoji hivyo katika eneo la kusini mwa Gaza. Israeli imetishia kufanya mashambulizi makubwa katika mji wa Rafah ikidai kwamba inataka kuangamiza maelfu ya wapiganaji wa Hamas ambao imesema wamejificha kwenye mji huo unaohifadhi zaidi ya watu milioni 1. Jeshi la Israeli limesema linaendelea kile kinachokita ni operation maksusi huko Rafah, inalenga kuwamaliza wanamgambo wa Hamas na kuiangamiza miundombinu inayotumiwa na kundi hilo inayoendeshwa katika ukanda huo wa Gaza. Jeshi la Israeli limewataka raia wa Palestina waende kwenye eneo salama lililotengwa umbali wa takriban kilomita 20 kutoka Rafah. Wapalestina milioni 1.4 wamekuwa wakijihifadhi katika mji huo wa Rafah, na hali ya kutakiwa kuondoka inaleta hofu ya kuongezeka vifo vya watu wengi na kujeruhiwa. Vita hivyo vilianza tarehe 7 Oktoba mwaka jana wakati wanamgambo wa Hamas walipovuka na kuingia Israeli kutoka Gaza. Kwenye mashambulizi yao watu wapatao 1200 waliuawa na wengine zaidi ya 200 walichukuliwa mateka kulingana na takwimu za Israel. Kule nchini Afghanistan tunaambiwa kwamba Talibani wameuawa katika mlipuko wa bomu. Wanasema mlipuko wa bomu katika jimbo la Bangladesh kaskazini mashariki mwa Afghanistan kwamba imeua maafisa wa usalama watatu na kujeruhi wengine 6. Vyanzo kadhaa vya habari wakiwemo wakazi wa sehemu hiyo na maafisa wa afya wamethibitisha tukio hilo. Wamesema kwamba kilipuzi kilichokuwa kimetegwa kwenye pikipiki kililipuka wakati msafara wa Taliban ulipokuwa unapita katika mji. Anasema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani Abduli amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba bomu hilo lilikuwa limewalenga maafisa wa usalama waliokuwa wanaelekea katika shughuli za kuharibu mabomu. Hakuna kundi kufikia sasa limedai kuhusika katika shambulio hilo la Bagram ambapo kumekuwa na maandamano mabaya ya raia dhidi ya utawala wa Taliban. Maandamano ya Ijumaa yalisababisha vifo vya waandamanaji wawili baada ya kutokea makabiliano na maafisa wa usalama. Twende Japani. Japani tunaambiwa kwamba inavutana na nchi ya Russia kuhusu umiliki wa kisiwa. Mivutano kati ya Japani pamoja na Russia itaendelea kuongezeka kutokana na vita huko nchini Ukraine, huku kukiwa hakuna ishara za mgogoro wa ardhi pamoja na muongo mzima kumalizika. Crimea ilipiga marufuku meli zisizo za Russia kuingia katika maji yaliyo karibu na visiwa vya Kuril vinavyojulikana na Japani kama maeneo ya kaskazini ambayo kwa sasa yanakaliwa na Russia, lakini Japani inadai umiliki wake. Tokyo inachukulia hatua hiyo kama ni sehemu ya vitisho kadhaa kutoka Moscow baada ya ushirikiano wa hivi karibuni kati ya Marekani pamoja na Japani. Mapema mwaka huu, Rais wa Russia Vladimir Putin alisema kwamba atavitembelea visiwa vya Kuril, hatua iliyopelekea kufifia kwa mazungumzo kuhusu umiliki wa visiwa hivyo vinavyozozaniwa na nchi hizo mbili. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka kule China ambapo tunakutana na hii taarifa. Tunaambiwa marufuku kuimba utukufu kwa Hong Kong. Mahakama ya rufaa ya Hong Kong imeamua kwamba hakuna anayeruhusiwa kuimba au kucheza wimbo wa maandamano mjini humo. Glory to Hong Kong, yani utukufu kwa Hong Kong, ulianza kutumika kama kitambulisho cha waandamanaji wakati wa maandamano ya kuipinga serikali mwaka 2019. Jaji Jemi amekubaliana na serikali katika maamuzi yake siku ya jana akisema kwamba mtunzi wa nyimbo huo alikuwa na dhamiria ya kutumia kama silaha. Marufuku inahusisha mtu yoyote anayecheza au kusambaza nakala za nyimbo hiyo kwa lengo la kutaka uhuru wa Hong Kong au kuutumia wimbo huo kama wimbo rasmi wa mji wa Hong Kong. Utukufu kwa Hong Kong umekuwa ukichezwa katika viwanja vya michezo miji katika mji wa Hong Kong. Mji wa Hong Kong hauna wimbo wake wa utambulisho na umekuwa ukitumia wimbo wa China bara. Moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine hii ambapo tunaambia uchaguzi mkuu Macedonia. Wapiga kura nchini North Macedonia wamepiga kura siku ya jana kuchagua wabunge na duru ya pili ya kumchagua rais katika uchaguzi ambao umegubikwa na masuala mengi yakiwemo dhamira ya nchi hiyo kujiunga na Umoja wa Ulaya, ufisadi na uchumi wa taifa. Duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais asiyekuwa na mamlaka makubwa ilionekana kama ni mtihani kwa uchaguzi wa wabunge. Gordana Davidova anayeungwa mkono anakuambia na vyama vya upinzani alionekana kuwa ni mstari wa mbele katika uchaguzi huo. Anakabiliana sana na rais wa sasa Stevo anayeungwa mkono na uungano wa vyama vilivyo madarakani vya mrengo wa kushoto. Kiongozi huyo wa upinzani alipata asilimia 41 katika raundi ya kwanza iliyofanyika Aprili 24 ikilinganishwa na asilimia 20.5 ya kura alizopata kiongozi huyo. Wawili hao walikabiliana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2019 ambapo Pendarovski alipata ushindi wa asilimia 54. Anasema ni lazima asilimia 40 ya wapiga kura kushiriki duru ya pili ndipo matokeo yatangazwe. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya www.bbc Swahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Kenya ambapo tunaambiwa mgomo wa madaktari umesitishwa nchini Kenya. Madaktari nchini Kenya wamesitisha mgomo ambao ulikuwa umelemaza mfumo wa huduma za afya nchini humo kwa siku 56. Muungano wa madaktari na serikali walifikia makubaliano baada ya mazungumzo makali. Moja ya masuala yenye utata bado hayajafumuliwa. Madaktari hao sasa wanatarajiwa kurejea kazini ndani ya saa 24 zijazo. Hatua hiyo inawapa afueni Wakenya ambao wamekuwa wakihangaika kwa kukosa huduma za matibabu. Serikali na chama cha madaktari wameshindwa kufikia makubaliano juu ya huduma na malipo ya madaktari tarajia ambao ni uti wa mgongo wa mfumo wa afya. Akwambia muungano huo Unataka madaktari bingwa kulipwa dola 1500 kwa mwezi. Lakini na twende nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Rais Samia ameagiza bei ya gesi kupungua. Huenda bei ya gesi ya kupikia ikapungua kutoka ile inauzwa sasa baada ya serikali kuanza utekelezaji wa mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Dalili ya kupungua bei ya nishati hiyo imetokana na kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuitaka Wizara ya Nishati ishirikiane na sekta binafsi kuona namna ya kuifanya bei ya gesi iwe himilivu. Pamoja na hatua hiyo itakayoshindikiza matumizi ya nishati safi, mkuu huyo wa nchi ametoa marufuku ya matumizi ya kuni pamoja na mkaa kupikia kwa taasisi za umma pamoja na binafsi zinazohudumia watu zaidi ya 100. Hatua hizo zote zinalenga kuweka msisitizo wa utekelezaji wa mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini unaotaka kufikia mwaka 2034 80% ya Watanzania watumie nishati safi. Mkakati huo unakuja katika kipindi ambacho takwimu zinaonyesha 90% za kaya zote nchini zinatumia nishati ya kuni pamoja na mkaa. Hiyo ni sawa na kusema kati ya kaya 10, 9 zinatumia nishati isiyo safi kupikia. Hali hiyo inatajwa kusababisha athari zikiwemo za magonjwa ya upumuaji yanayotokana na uvutaji moshi na kupoteza uhai wa takribani watu 33,000 kwa mwaka. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam siku ya jana na Rais Samia alipohutubia hafla ya uzinduzi wa mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ya mwaka 2024 mpaka 2034. Katika hotuba yake, mkuu huyo wa nchi alielekeza Wizara ya Nishati ikae na wadau wa ndani ya serikali pamoja na sekta binafsi ili kubaini maeneo ya kufanyia kazi na kuongeza haraka upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa gharama nafuu. Kaeni na wizara muone wapi tubane, wapi tuongeze na wapi tupunguze ili tuweke bei milivu na wananchi wengi zaidi watumie nishati safi, alisema Rais Samia. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa leo Alhamisi njema tarehe 9 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili nilikuwa nakunyambulia habari hizi hapa na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema.